Mke mwenza,
Naam.
huyu mume huyu tusipomfuatilia atatufanya sisi vichaa.
Mkweli. Sasa tufanyaje?
Kufanya ni tuungane baina ya mimi na wewe, tuwe na umoja. Wewe uache upuzi wako na mimi niache upuzi wangu, tuungane tuwe kitu kimoja. Manake kile kitendo cha juzi alichotufanyia sio kitendo kizuri,
Yaani mimi roho yaniuma mpaka leo.
si kitendo kizuri. Mume wangu hajawahi kufanya hivi, haya maneno ambayo amefanya hajawahi kabisa kufanya hivi vitendo hivi.
Ah, sema kisa ninaingia mimi.
Kisa wewe
Ushaanza na unasema tuungane sasa hivi.
tuungane, lakini sasa lazima niseme ukweli.
Ah.
Odi odi.
Ah, mume huyo Sofia, wewe ndiye mdogo, mpokee.
Na sitaki kusumbuliwa.
Karibu mume.
Odi.
Mume gani?
Ah, umeshindaje hapo?
Salama mume.
Mbona uitikii bi mdogo? Tatizo nini tena?
Harangu.
Umemfanyaje mwenzako?
Kasirika, akasirika mwenyewe tu. Njoo nikupige hagi mume wangu.
Ah, kwema lakini.
Alhamdulillah, mimi nitakupiga hagi kila siku hata ukinikosea.
Mm? Hebu nketi hapa katikati nipate joto.
Na basi sogea basi mume akae katikati.
Kwa viti vuta viti.
Ah.
Karibu. Kwa mzigo Sofia nao akasirika.
Ah,
Natoka kumpa wasia sasa hivi.
Sofia mke wangu, tatizo nini? Tatizo nini?
Natoka kumpa wasia mzuri sasa hivi lakini hayataki maneno yangu.
Ah. Basi wake zangu mimi toka kazini. Beka yu wapi?
Miaka naona kama yuko ndani sijui ama yuko huko nje nafikiri.
Mm. Beka, Beka.
Naam.
Karibu ndugu yangu bwana. Nimefika, umejificha huko.
Chendere kaka mana unaelewa iriyo yoyo nkwara siriweza mino ucheze basiti ngumu iyo nkwara na tabuzi mino nkwara siwezana naye nkwana
La kulala huyu.
Eh, sasa Beka, mimi ninakuita hapa uwe shahidi.
dzitulize mwenyewe.
Mimi hawa wake zangu ninawakosea, lakini niko hapa nataka kuwaomba radhi wanisamehe kwa sababu ya kitu.
Sasa hicho cha kukosea mume wangu ndicho kilichomkasirisha huyu bibi.
So tuliye ba mrume wananena we, lakini una shida gani?
Sasa si mimi namueleza mume wangu, Beka una nini lakini wewe?
Lakini mrume wana dzieleza mrume wakakui akanyatwa voye msamaha unanza kare uyoro.
Sawa basi.
Una nini wewe?
So tuliye ba voye we msamaha, mbone yumyo wakati wendo karuna mlomo sana we.
Ankasirika sana nilikuwa nifanye nini?
Haya Beka, jamani, mimi
Huyu ndugu yako mbona iko hivi?
haya jamani, yaishe. Mimi nataka tu mnisamehe wake zangu. Juzi sikulala hapa kwa sababu ya hasira, nimeenda kule nilikoenda, kwa hiyo mnisamehe eh? Na niko tayari mpeane zawadi yoyote ile, alimradi mnisamehe.
Utatupa zawadi gani mume wangu mpaka tukusamee?
Hmm?
Zawadi gani ambayo utatupa sisi mpaka utusamee? Tukusamee. Mpaka ninasema tu utusamee. Ni kitu gani ambacho utatufanyia sisi? Maanake lile kosa ulilolifanya tangia tuishi mimi na wewe hujawahi kulifanya. Twakosana na watoka waenda kulala chumba cha wageni, watoka waje kulala hapa sebuleni. Hujawahi kutoka kile kitendo mara ya kwanza. Utatufanya nini sisi? Utatufanya nini?
Beka, nimekuita hapo unisaidie eh? Shemegi zako niwapatie zawadi gani waweze kunisamehe?
Na usiseme seti ya dhahabu.
Maana zingia huko ndani.
Nakwambira kaka, iyo labda ungurire gari nona ndo andaridhika, maana iyo mchetu iyo wamaka na pesa iyo mja wala nkwaraka na shida.
La kazi gani?
Lakini kaka, kama nkunsikiza mimi mwenenu maneno gangu, kuna jamaa ara anadzinya Kombani Homes au nkwarana guza mashamba agurire mashamba ano atu wadzengere kila mwengo kamdzengere kwakwe.
Mm,
Kuna jamaa anadzinya Kombani Homes yao anaguza mashamba alafu bei zao bei nafuu kabisa.
mm, mm,
Unaona, uchigura shamba nao Kombani Homes au anashughulikia mambo gosi ga serikali.
mm.
Shamba yo uchimare wanakutira fensi, unaweza pia ukariba pesa yo pole pole.
Okay.
Yani ana mashamba ya Diani, ana mashamba iko Dongo Kundu, kuna mashamba yani mashamba chungu nzima hao jamaa. Sasa uchigura mashamba nao jamaa wala kuna shida.
Okay. Mm,
Kombani Homes wagurire mashamba anu kamdzengere iko Diani, iyo naye kamata kwa ukunda undavyo kamdzengere iko kila mwenga kare kwako iliyo yo ndapungua mweneo.
Tena tukae mbali mbali.
Yani Beka.
Nao jamaa nakwambira kakuchigura nao mashamba wala kuna shida, usijisumbue na roro simana ndakuikira fensi na ndahakikisha hiyo shamba ulionayo na chisima ina kila chitu, andakurera paka stima hivyo, yani kila chitu andakuikira na bikoni, alafu andakurera paka total deed.
mm. Ah.
We.
Richana nao Kombani Homes kaka, uchitaka kugurira shamba no gurira na Kombani Homes.
Sasa wake
Yani ngoja mume wangu, ngoja nimpongeze Beka. Katika siku zote ambazo tumeishi hapa, leo umeongea maneno.
Maneno mataka uokovye kwako taka uokovye kwako.
Ndio. Shamba hilo linanunuliwa. Ehe, mke mwenza, utakwenda kuishiwa?
eh.
Nataka Diani mimi.
Sasa mi naomba mchague, kuna Diani, kuna Kombani, kuna Dongo Kundu. Chagua wataka wapi.
Nataka Diani.
Wataka diari.
Mimi nataka Kombani mume wangu nataka.
Diani ndakarabe na uwe shemegi.
Unampeleke Dongo Kundu.
Uwe iyo mgurire Dongo Kundu kaka. Iyo akareba biba bebi Diani.
Yaani Beka pia shamba pia una dhiki na mimi.
Utakugurirwe shamba pia shemegi una.
Sasa mimi naenda sasa hii kwa sababu nina akiba zangu ambazo nimeziweka. Kwa hiyo naenda waanza, kama nitapata za nafuu, bei zao ziko nafuu, kesho yenyewe mimi nawaletea title deed.
Kombani Homes kaka ndio chiboko ya mashamba ao nakwambira.
Sawa, mimi naja sasa, wacha niende wake.
Agurire mashamba kombere yoyo rinda uka ibakaya.
Mnisamee, mnisamee. Ile kosa hata kama mimi naenda huko nikawachukulie nikawanunulie
Waenda kweli ama waenda kwa msichana wako?
Kakasira mwene watu naona
mashamba.
Mpige hug, mpige hug pamoja.
tseka tseka nakwambira.
Tumpige hug darling.
Salamu alaikum warahmatullah. Salamu alaikum warahmatullah. Naam.
Yaani nyumba ikiwa hivi kila siku,
Raha kabisa.
tungekuwa tuishiani kama matajiri vile.
Na hii nyumba itakuwa na baraka sana.
Sana tu. Sana.
Kwa hiyo Beka yu wapi?
Basi kunja huo mswali.
Beka! Beka!
Naam.
Njoo Beka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam.
Waalaikum salam.
Kaka ndo na uyamba che ndakura.
Asa mbona wewe hujaswali hapa?
Oshemege na ukanza kareta buzo mino nkedza na mazuri ba nkedza na mazuri
Shemegi kaa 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 chana naye
Ukitajua swala
unarena kareta
huyu.
utaki.
buzo.
Kaa.
Ukitajua swala utaki.
Sasa Beka, tuliongea maneno pale ili wake zangu waweze kunishaka.
Nakwambira kaka tu wa vivyo hivyo tu wa vivyo unaniona neno basha. Hizi total deed hizi nkedza nazo.
Ha.
Ziraiko Kombani Homes.
Wa.
Nakwambira ara jamaa kwa ntana kazi mbovu. Tana kazi mbovu.
Aka.
Sasa iba total deed tulia tulia shemegi wangu tulia uone shemegi wangu wa maana.
Zitoe kila mtu mpe yake, aamini kwamba kweli.
Maana takanzituruze iba. Takanzituruze sunaona.
Hiyo ya Sofia, kaandikwa Sofia.
Yako hiyo hivyo. Hiyo kama haya.
Andiko dili.
Hiyo.
Haya, mumeamini sasa?
Sijui.
Kamanya kusoma msomere ye mchewe ye kamanya kusoma.
We, mimi sijui kusoma kama nashangaa, yani nashangaa kama hii title deed kweli ni yangu.
Somere nzinaro hilo rikandikwa hivyo. Sasa igo mambo ga Kombani Homes bwana. Mkaona total deed sasa uone unavyo yakara kwako Diani ye na yakama yako Dongo Kundu ayakara iko. Kanielewa. Na shemegi bwana mimi nakwambira chitu chimwenga.
Asante mme wangu.
Usichengwe nano madalali dalali yako maana madalali anongonongo ano mkijirwa kaka. Tasi kumwenga. Uweka muna vipesavyo vitsange tsange pole pole unariba pole pole kula Kombani Homes uya maploti yo bwana. Paka miaka kama mitano shemegi uchimara hivyo ambire tara chetwa yao kura chamani kura. Kombani Homes bwana unariba pesa yo pole pole uya mashamba yo nawe.
Ama kweli kwamba ni Mungu ndio mpango mzima.
Orichana nao nakwambira.
Twashukuru, asante.
Sasa inaruhusiwa kuongeza mke wa tatu?
Ah, we.
Kakuna rusi wotu chitaka wao na wanongeza kaka uwe
We. We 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 we.
We.
nao.